Karibu mpenzi mtazamaji wa kipindi cha TMDA na Jamii. Ni siku nyingine tena, Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba, naizungumzia TMDA, inakuletea mfululizo wa vipindi vyake vya uelimishaji vijulikanavyo kama TMDA na Jamii, kwa lengo la kukuhabarisha, kukujuza, lakini pia kukukumbusha mambo kadhaa ambayo TMDA inatekeleza kwa lengo la kulinda afya yako, kulinda afya ya mwananchi ambaye yuko katika nchi ya Tanzania. Ninayekukaribisha kutoka TMDA na Jamii naitwa Gaudensia Simwanza na kualika ungane nami toka sasa mpaka pale nitakapohitimisha. Nasema karibu.
Afya bora kwanza na TMDA.
Mtazamaji, kama ilivyo ada ya kipindi hiki cha TMDA na Jamii, katika studio huwa tunakuletea jambo au kitu ambacho mamlaka hii inatekeleza ili kwa pamoja tuwe na uelewa mmoja au kwa mara nyingine tuweze kujifunza ni kitu gani mimi mwananchi wa kawaida natakiwa kukifanya katika muktadha mzima wa udhibiti wa dawa, vifaa tiba na vitendanishi. Kwa siku ya leo TMDA iko katika kata ya Donge, tunaongelea katika mkoa wa Tanga, ambapo tutakuwa na afisa habari na uelimishaji jamii Bwana Edward Bora akiongea na kikundi cha wananchi ambao katika kata ya Donge kwa lengo la kutoa elimu juu ya matumizi sahihi ya dawa. Nakukaribisha uungane nami ili kwa pamoja tuweze kuelewa nini kinaongelewa, lakini na sisi tuweze kunufaika. Mwisho wa siku tulinde afya ya jamii, afya yangu, afya yako.
Afya bora kwanza na TMDA.
Ni mamlaka ambayo iko chini ya Wizara ya Afya. Sawa? Wizara ya Afya tunaijua? Umi tunamjua? Mama yetu, si ndio? Wizara yake iko na taasisi nyingi ikiwemo TMDA. Mamlaka hii kazi zake ni mamlaka ya udhibiti. Sawa? Tunadhibiti bidhaa za dawa, vifaa tiba, vitendanishi. Sawa? Dawa tunazijua, wote tunatumia dawa, si ndio? Dawa ziko za aina nyingi. Nadhani katika maisha yetu kitu ambacho tunakitumia sana ni dawa. Tunaamini kwamba mtaji wa kwanza wa afya zetu, mtaji wa kwanza wa maisha yetu ni afya, si ndio? Na dawa zipo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba afya zetu zinakuwa salama ili tuendelee na shughuli mbalimbali, si ndio? Huyu mheshimiwa akiletea mikopo kama huna afya, sidhani kama utarejesha. Si ndio maana yake? Wewe usirejeshe. Kwa afya ni kitu cha msingi, si ndio? Kwa bidhaa za dawa, vifaa tiba tunavijua. Vifaa tiba mfano sindano, sawa? Gloves, sawa? Vitu ambavyo vinatumika kuchangia tiba kwako lakini huvinywi kama dawa lakini vinahusika, mfano plaster, si ndio? Vile ni vifaa tiba. Sasa hivi vitu vyote hapa nchini vinatakiwa viwe salama, vinatakiwa viwe bora, vinatakiwa viwe fanisi. Sasa hivi vitakuwaje vyote hivi? Ndo TMDA iko hapo, sawa? Kwa TMDA humu ndani ina maabara, ina wataalamu kuhakikisha kwamba dawa yote ambayo unakunywa, kifaa tiba ambacho tunakitumia, sawa, hakitakuzuru. Ina maana ya usalama hapo, si ndio? Kitafanya kazi yake inavyopaswa, ina maana ni ufanisi, kwamba mimi nimetumia dawa, sawa, mpaka nimemaliza dozi siponi, sishapoteza hela hapo. Sasa wewe utajuaje? Serikali imewekeza vifaa huku, kuna maabara ambayo inahakikisha kwamba hiyo dawa ambayo itakufikia wewe, hiyo dawa ni salama, ni fanisi na ni bora, sawa? Na dawa ni zote, dawa za binadamu pamoja na dawa za mifugo. Tunafahamu vikundi vyetu, tuna vikundi pia vya ufugaji, si ndio? Kuku nini, sawa? Kuku anaumwa na mafua, bahati mbaya umenunua dawa, umempa dawa, haimtibu, sawa? Kwa kazi yetu ni hiyo pia, lakini pia tunafanya kazi za ukaguzi ili kuhakikisha kwamba usalama na ubora na ufanisi upo. Ina maana ndio mnatuona tunapitaga kwenye maduka, sawa? Tunapita kwenye maduka kuhakikisha kwamba kinachouzwa kule ni kile tu ambacho tulikisajili. Katika usajili ndio pale ambako tulijiridhisha, sawa, kwamba tukaona ndani ya hii dawa ni kweli hamna nini, hamna kitu kitakachotuzuru, ubora upo, sawa, usalama upo. Lakini ndio huo huo ambao unauzwa huku mtaani, sawa? Kwa ndio ambao tunapitaga huku kuhakikisha kwamba kwa hata kama kuna mtu ana biashara za maduka huwa saa zingine anatuonaga, sawa? Na tunazo namna mbalimbali za kukagua, sawa? Lakini wakati mwingine pia tunafuatilia madhara au maudhi yanayotokana na hizi bidhaa za dawa, sawa? Hizi dawa zina maudhi mbalimbali. Kuna maudhi yanayotarajiwa na maudhi ambayo hayatarajiwi, sawa? Jamani, kwenye dawa huwa tunafunguaga vile viboksi, ndani kuna karatasi. Kuna mtu aliyesha kusoma ile karatasi? Mzee kasoma pale, kuna sehemu imeandikwa side effect, sawa?
Unatumia dawa unaambiwa utapata usingizi, usiendeshe gari. Sawa? Ina maana yale ni madhara, si ndio? Lakini madhara yale yameonekana kwenye tafiti tayari za dawa. Sawa? Kwa sasa ikitokea dawa imeandikwa utapata usingizi tu, si ndio? Baadaye ukajikuta umevimba uso. Sawa? Ukajikuta umeota mapele, unafanyaje? Nani anajua unafanyaje? Utasema tu dawa hainipendi. Wengi tunasema dawa hainipendi, si ndio? Alafu ukishasema dawa hainipendi unaachana nayo. Sasa tunaendelea kuumwa. Hujapona. Eh? Kuna namna ya kutoa taarifa sasa, sawa? Usiishie tu kusema kwamba hii dawa hainipendi. Ni kweli yale madhara yanaweza kutokana na matatizo ya mwili wako, si ndio? Miili yetu ina namna zingine, miili inatofautiana, sawa? Kuna wakati mwingine hata mtu ali samaki hapa, kila samaki tu anapata allergy, si ndio? Kwa hata kwenye dawa inawezekana kwenye zile dawa kuna kiambata ambacho hakiendani na nini? Na mwili wako. Lakini wakati mwingine sio hivyo, wakati mwingine inawezekana tatizo ni dawa, sawa? Sasa hiyo taarifa itasaidia kujua hayo yote. Ikibainika kwamba ni kweli hili tatizo lipo kwa ajili ya mwili wako, huwa kuna karatasi ambayo tunakupa, sawa? Ambayo karatasi itakusaidia wewe hata ukienda kwenye hospitali hawatakupa dawa ambayo ina kile kiambata. Kwa hiyo utapata tena madhara, sawa? Kwa sababu dawa inaweza ikawa na kiambata kimoja cha kukutibu, lakini imeongezwa vitu vingine mbalimbali kutokana na makampuni, sawa? Kwa hiyo ina maana itakusaidia, lakini pia ile taarifa itatupelekea sisi kujua tatizo kubwa ni nini, kwa sababu kule kwa sisi tunavyo vifaa, sawa? Kwa moja wapo ya kutoa taarifa ziko njia mbalimbali, sawa? Moja, tunayo namba ya simu ya bure. Tumekuja kuambia nadhani kwa sababu sidhani kama kuna mtu anajua hiyo namba, si ndio? Kwenye hivyo hivi vinani tumeandika namba huku mwisho. Hii namba unapiga bure. Huna salio, sisi tunalipa, sawa? Ni hapa imeandikwa 0800 110 084. Bahati mbaya huko kijijini, huko wapi umepata tatizo lolote, piga hiyo namba. Moja kwa moja unatupata sisi hapa kwa gharama zetu. Lakini pia kwa mfano umepata madhara, umerudi hospitalini kwenye vituo vya afya. Tunavyo vituo vya afya, si ndio? Unaporudi pale, unapomwambia daktari au mtu wa huduma yoyote kwamba nilipata changamoto 1 2 3, inabidi umwambie kuna fomu ambazo watatujazia sisi. Hizo fomu zitatufikia na baadhi ya taarifa na vipimo ambazo ziko tayari kwenye faili lako, ina maana tunazipata ili kufanya maamuzi, si ndio? Lakini pia tuna namba ya bure nyingine unapotumia kitochi au simu yote tu, unamia nyota 152 nyota 00 reli. Kule ndani kuna huduma nyingi za serikali, sawa? Lakini mojawapo ni sisi TMDA. Utaenda afya namba 3, utakuta TMDA, utaambiwa ripoti madhara, sawa? Katika kuripoti madhara utakuwa unajibu maswali, utaulizwa ulitumia dawa gani, dawa hiyo ulipata wapi. Wakati unajibu mpaka ukimaliza, tayari taarifa imetufikia. Kwa hiyo ina maana mpaka leo tukiondoka hapa, ina maana tukipata changamoto yoyote tusibaki nayo, si ndio maana yake? Tusibaki nayo changamoto, si ndio? Lakini pia ningependa tushirikiane kitu kimoja. Hizi dawa zote baada ya sisi kuzihakikishia ubora wake, usalama wake na ufanisi, sawa? Bado zinaweza zisiwe salama kwako kama hizo dawa ukishindwa kuzitumia vizuri. Kuna kitu kinaitwa matumizi sahihi ya dawa. Tuko hapa ambao huwa tukisikia tu kichwa kinauma tunaenda kwenye duka la dawa. Tuko hapa. Tuko hapa ambao ukisikia unaumwa ugonjwa fulani umefanana na rafiki yako, shoga yako, shosti, unamuuliza ulitumia dawa gani? Tuko hapa hapa. Si ndio? Brother unamuuliza wewe mshikaji, wewe ile dawa gani ulitumia inaitwaje? Unaenda moja kwa moja dukani unanunua. Tuko hapa ambao tunapewa dawa, inafika katikati unasema hii dawa mimi siwezi, simalizi. Sasa hayo yote yana madhara. Hizi dawa zina sumu. Sawa? Jamani, dawa sio pipi, sio nini, si ndio? Katika bidhaa ambayo tunatakiwa tuwe nayo makini ni dawa. Na yako madhara mbalimbali mengi tu ambayo yanatokana na haya matumizi mabovu ya dawa. Sawa? Cha kwanza unapaswa kufuata wataalamu. Unapoumwa nenda kwa wataalamu. Sasa hivi kila sehemu kuna hospitali jamani, si ndio? Serikali inajitahidi. Waheshimiwa hapa kila siku wanapiga kelele Huduma za afya zifike karibu, lakini sisi wenyewe tunakuwa na madaktari wenyewe, madaktari wa mitaani wenyewe ambao hatujasomea, sawa? Kule daktari acha kufanya atakupima kwanza pia kuangalia. Yeye ni mtaalamu, lakini hata kutibu tu lazima atafanya vipimo, si ndio? Vipimo vitaonyesha aina ya maradhi unayoumwa. Havitaishia tu hapo. Vile vipimo vitaonyesha pia ni kiasi gani cha maradhi ulichonacho ili aamue dozi. Sawa? Kwa sababu kama vimelea ni vingi ukatumia dozi ndogo, ina maana vile vimelea havifi. Sawa? Utavifanya tu kuwa sugu. Na wewe utakuwa unatumia dawa kila siku huponi. Kwa sababu vimelea vifanyaje kwani? Sugu. Huu sugu wa vimelea ni changamoto sasa hivi. Sasa hivi kuna maradhi watu wanaumwa, mfano UTI, wanaumwa wanakunywa dawa kila siku ya Mungu. Haponi. Sawa? Sio kwa sababu ni UTI haiponi, ni kwa sababu vimelea vimekuwa sugu. Na sio kwamba dawa hazifanyi kazi, zimekuwa sugu kwa sababu ya matumizi mabovu. Mwili uliulisha sumu, ukanywa nusu dozi siku mbili ukajisikia tu vile vimelea wakati ule havijafa, vimelala. Vimeanza na vyenyewe kujitahidi kuizoea dawa. Mwisho wa siku hata unywe dawa vipi huponi, sawa? Au tabia ya kunywa dawa ovyo. Umejisikia tu kidogo, umeamua mwenyewe umeenda hospitalini. Sasa ile sumu kama haihusiani na ule ugonjwa, unajiletea madhara mwenyewe. Yako madhara mengi. Sawa? Mpaka madhara mengine ya figo, utajisababishia magonjwa ambayo hukuwahi kuwa nayo. Sawa? Kwa sababu ya kufanya maamuzi ambayo sio sawa. Sawa? Kwa lengo sisi ya kuongea yote ni afya. Sawa? Serikali imewekeza huku, ina maabara, inapima ili wewe dawa ipate sahihi, si ndio? Lakini huponi kwa sababu gani? Lengo halitimii kwa sababu hutumii vizuri, si ndio? Kwanza imekaa sehemu mbaya, ni kiporo, hajui kwamba ni kweli ugonjwa ni huo au sio huo, anampa tena hiyo hiyo dawa. Yaani Mungu tu anatusaidia jamani, si ndio? Lakini hali sio nzuri. Kwa tuambizane kwamba matumizi ya dawa sasa, mengine inawezekana ni bahati mbaya. Umeandikiwa dawa kwa mfano, mtu anasema sina hela, nanunua kwanza nusu dozi, nitakapopata hela nyingine nifanyaje? Nimalize, si ndio? Kwa hiyo ukipata changamoto, hata kama sio tu ya yale madhara, si ndio? Swala lolote la TMDA, sawa? Hata kama dawa, hata kama una taarifa zingine, kwa mfano bahati mbaya umeenda kwenye duka la dawa ukakuta kuna mazingira ambayo hayaeleweki, sawa? Unaweza pia kuwashirikisha kwa sababu jukumu ni la kwetu sote, sawa jamani? Jamani, mimi nashukuru sana. Poleni kwa muda, lakini angalau tumejitahidi hivyo hivyo kukimbizana. Sawa jamani? Nashukuru sana.
Afya bora kwanza na TMDA.
Mtazamaji, baada ya kupata elimu kuhusiana na matumizi sahihi ya bidhaa za dawa pamoja na vifaa tiba, hivi sasa tuwasikilize wananchi wa kata ya Donge. Wao walikuwa na nini la kutueleza baada ya kuwa wamepatiwa elimu kutoka TMDA.
Afya bora kwanza na TMDA.
Najifunza maana kwamba utaratibu wa kutumia dawa, maana kwamba kuto kutumia dawa ovyo, na wakati wa kutumia dawa nipate kupata maelekezo ya daktari ili nipate kujua utaratibu wa kutumia dawa.
Katika wageni wetu waliotufikia leo TMDA wamekuja kutuelimisha juu ya jinsi ya afya, kujua afya na matumizi ya dawa. Nimefurahi kwa sababu kuna vitu nilikuwa sivielewi juu ya matumizi ya dawa. Kwa hiyo elimu niliyopewa leo nimeielewa na taitumia. Changamoto niliyokuwa naipata katika matumizi yangu ya dawa ni kule kutokufahamu dozi jinsi inavyoendeshwa. Kwa hiyo nilikuwa naweza nikatumia chini ya kiwango dozi au juu ya kiwango. Mimi ushauri wangu kuanzia serikali kwa ujumla na TMDA, kwanza naomba hawa TMDA wapewe nafasi kubwa ili kuwatembelea watu kiundani zaidi, kwa sababu kuna watu ambao bado pia hawaelewi jinsi ya matumizi ya dawa.
Leo nimejifunza somo zuri sana kutoka kwa TMDA. Wametufundisha masuala mbalimbali kuhusu masuala ya afya. Wametufundisha matumizi sahihi ya dawa. Wametufundisha pia panapotokea tatizo, kwa mfano umetumia dawa na ukapata madhara, basi unaweza ukatumia hata simu yako ya kiganjani, aidha smartphone ama simu ya mkononi tu ya kawaida kitochi, ukaminya *102*00# na ukatoa kero yako na ukaweza ukasaidiwa. Pia leo tumepewa somo zuri kuhusiana na masuala ya nani ya bima ya afya.
Wanasema kwamba serikali inataka kupitisha mswada kuhusiana na swala la bima ya afya, na wametuelekeza vizuri sana mpaka leo tumefurahia hapa. Wanasema kwamba vitu vyote vitatumika katika mfumo wa electronic. Mfano kwamba unapotaka kwenda kutibiwa sehemu fulani, hali ya kuwa kwamba ulikwenda ukafanyiwa tiba sehemu nyingine, basi ukifika wakikuangalia kwamba kwa mfano upigwa picha ultrasound, wakifika pale picha yako wataionyesha na watajua una matatizo gani, na hospitali uliokwenda watakusaidia kwa jinsi ambavyo ulivyosaidiwa ulikotoka. Mimi nashukuru sana kwa kuweza kutupa somo hili, na sasa hivi nitakuwa balozi mzuri wa kuweza kuelezea ndugu zangu ambao wako mtaani.
Leo tumepata semina kutoka kwa TMDA, twashukuru tumeelewa kuhusiana na matumizi sahihi ya dawa pamoja na nyakati. Pia wametupa semina kuhusiana na bima ya afya kwa wote. Tunashukuru kwa hilo, pia tumelielewa na tunalipokea. Hapo mwanzo kabla ya elimu hii ya leo, changamoto nilizokuwa napata binafsi, kwanza nilikuwa sielewi ile kutwa mara tatu. Ile ilikuwa inanitatiza. Nashukuru kwa semina ya leo imetufafanulia vizuri kwamba unapopewa unagawanya masaa 24 katika 8 ndio unaweza kuelewa ile kutwa mara tatu. Jingine katika matumizi ya dawa kuna changamoto ambazo kwa tunazipitia hususani kwenye maabara, upimaji na jinsi ya kwenda kuchukua hizo dawa zenyewe mahala husika. Wito wangu mimi kwa jamii ni kwamba zikija fursa kama hizo wazipokee, waje wawasikilize ili taarao waondolewe ule ujinga waliokuwa nao mwanzo na kuweza kuelewa nini matumizi sahihi ya dawa. Binafsi nilikuwa sielewi ile kutwa mara tatu. Nairudia kwa sababu ilikuwa inanichanganya na ni fursa niliyoipata leo. Yote aliongelewa naweza nikasema nimeelewa ili nimelielewa zaidi, kwa sababu si ni wazazi watarajiwa na wengine wazazi tayari. Kwa hiyo hata zile dawa walikuwa hatuzitumii kwa usahihi kuanzia kwetu mpaka kwa watoto pia.
Ushauri wangu kwa serikali kuhusiana na TMDA wazidi kutuelimisha, tusielimishwe sisi tu ambao tuko hapa au katika tuliokusanyika watu wachache, watuelimishe watu zaidi na zaidi, watu wengi, ili tuweze kuijua.
Afya bora kwanza na TMDA.
Mtazamaji, hakuna lililo na mwanzo likakosa kuwa na mwisho, na hivi ndivyo ninavyohitimisha TMDA na jamii kwa siku hii ya leo. Kumbuka tulikuwa na wananchi kutoka kata ya Donge ambapo wamepatiwa elimu kuhusiana na matumizi sahihi ya bidhaa za dawa pamoja na vifaa tiba. Na kushukuru wewe ambao umekuwa nami toka mwanzo wa kipindi hiki hadi muda huu ninapohitimisha. Lakini ninakualika ukiwa na maswali, maoni au hata dukuduku, usisite kutuandikia kupitia barua pepe ya info@tmda.go.tz au kutupigia simu ya bure kabisa ambayo mamlaka hii imeshailipia, nayo ni nambari 0800110084. Ninayekuaga kutoka TMDA na jamii naitwa Gaudensia Simwanza. Nakwambia kwa heri.
TMDA, mamlaka ya dawa pamoja na vifaa tiba. TMDA inahakikisha usalama afya kwa